Kuna hii hapa video ambayo inasambaa mtandaoni ya mastaa wanne, Irene Uwoya, Wolper, Aunty Ezekiel pamoja na Kajala. Wako Zanzibar by the way. Sijui wana jambo gani ambalo linaendelea huko. It seems like kuna project ya pamoja ambayo wanafanya huko Zanzibar, kwa sababu umeshaona pia video zao toka siku wameanza safari kuelekea Zanzibar. Sasa hii ni video ambayo inaonyesha wakiwa wanafanya moja ya challenge maarufu zilizofanya vizuri sana TikTok kwa miezi ya hapo nyuma. Ni style fulani ya kucheza, kuna ka sound ka wimbo fulani ambako sitakuwekea hapa kwa sababu ya masuala ya haki miliki, lakini na wao wameamua kuifanya hii challenge sasa na kumwaga uno kama lote. Hii ni video ambayo imewavunja mbavu watu mtandaoni. Nafikiri wengi wamecheka kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa hapa wote washakuwa watu wazima sasa hivi. Umewashuhudia pengine wakiwa wadada kabisa mpaka wengine wamekuja kupata watoto. Wote hawa wanne wana watoto. Aunty ana watoto, Wolper ana watoto, Irene Uwoya ana mtoto, Kajala ana mtoto. Kwa hiyo kuna ule utu uzima fulani ambao unakuja, and then kuna vitu ukivifanya obviously watu watacheka tu, sio kwa ubaya, lakini tu vinakuwa vinawavunja watu mbavu. Nimeona kuna watu wanauliza inakuwaje mnamkatisha uno mama mchungaji Irene Uwoya, sijapenda. So ni baadhi ya comments ambazo nakutana nazo kwenye hizi video ambazo so far zimekuwa zikisambaa mtandaoni na watu wengi wamekuwa wakienjoy kiukweli. So hii ni love ambayo inaonekana kati yao. You can see chemistry ambayo ipo, na ndio maana kuna vitu kama hivyo wanafanya pamoja, like they're enjoying there in Zanzibar, living a good life na vitu kama hivyo. Na kitu ambacho najaribu kuwaza, labda yawezekana Kajala amewashirikisha kwenye reality TV show yake na mwanae ambayo wanaiita Keeping Up with Kajala and Paula, na itaanza kuruka kupitia YouTube. Naweza kuwaza hivyo kwa hiki ambacho nakiona hapa, kwa sababu Kajala yuko hapa na wote hawa wako hapa, washikaji zake. Maybe amewaalika waende Zanzibar wakale good time, lakini kama ni sehemu tu ya kurekod hiyo reality TV show. Na najaribu kuwaza hivyo. Nafikiri tutapata majibu zaidi baada ya hii reality show kuwa imeanza kuruka, kwa sababu kwenda tu wanne hivi hawawezi tu kuchukuana eti wakale good time tu bila kuwa na sababu ya msingi. Inawezekana wakaamua kula bata, lakini unafahamu mtu kama Wolper ambaye ana biashara zake, Aunty ana biashara zake, Uwoya pia na mambo yake, na Kajala pia na mambo yake, hawawezi tu kuamua from nowhere kusema tu waende sehemu bila sababu. Kwa hiyo nawaza inawezekana pia ikawa ni project ya reality TV show ya Paula na mwanae ambayo ameita Keeping Up with Paula and Kajala. So tusubiri tuone. Niambie una mtazamo gani baada ya kuona haya mauno yanayomwagwa hapa na Irene Uwoya, Kajala pamoja, I mean Wolper pamoja na Aunty Ezekiel. Hapo chini kwenye sehemu ya comments. Nikukumbusha pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.